Kama nakumbuka wiki kama mbili zilizopita tulikuwa hapa hapa tukifanya draw ya mwisho ya fainali ya washindi wetu wa kampeni ya Mastabata kote kote, na leo hii ni furaha sana kwetu sisi benki ya NMB ambapo sasa washindi wetu wamejumuika nasi, ambapo tunafanya sherehe ya makabidhiano ya tiketi za kwenda Dubai, kwenda kuenjoy. Ndo essence nzima ya kwenda kula bata, manake Mastabata kote kote. Kampeni hii ilikuwa ina malengo yafuatayo. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuhamasisha wateja wetu waachane na masuala ya pesa taslimu, kwa sababu pesa taslimu ni riski kubeba kutokana na masuala ya wizi, lakini vile vile pesa taslimu ni gharama. Ukilipia kidigitali kupitia kadi yako ya NMB Mastercard, cha kwanza ni rahisi, ni salama, hauna haja ya kubeba kibunda, pesa yako inakuwa ipo kwenye account, unafanya miamala seamless, mambo yako yanakuwa super kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Lakini ya pili, benki yenu NMB inajali sana wateja wake. Ile neno la kwamba NMB karibu yako ndo essence nzima ya sisi kufanya hii kampeni. Kwa hiyo kwa kuwajali wateja wetu, ndio maana leo hii tunaweza kuwapeleka Dubai trip nzima ya siku 4. Benki yenu NMB inawalipia kila kitu kuanzia ticket ya safari, utalala kwenye 5 star hotel Dubai, tutakupeleka utaenjoy mambo mengi sana Dubai. Yote ni kuwajali wateja wetu. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la pili. Lakini tunafahamu kabisa benki yenu NMB ndio kinara kwenye masuala ya masuluhisho ya malipo ya kidigitali. Kwa hiyo kupitia kampeni hii tumeonyesha jinsi gani benki yenu ilivyokuwa kinara kwenye kuongoza masuluhisho ya kidigitali. Kwa hiyo ni mfano tu, na kuna vitu vingi vinakuwa vinaendelea, na mwaka huu kuna mambo mazuri sana. Kwa hiyo endeleeni kutumia kadi zenu, mtashuhudia vitu vingine. Maybe this time mtakwenda New York, who knows. Sisi benki ya NMB tuna imani kwamba safari hii ndugu wateja wetu mtaifurahia, mtaenjoy sana na mtaendelea kuikumbuka benki yenu NMB kutokana na alama hii ambayo benki yenu nakuwa inawaletea. Lakini mwisho wa kampeni hii ni mwanzo wa kampeni nyingine. Kama nilivyozungumza, kampeni ya Mastabata kote kote, leo hii ndo tunakamilisha kwa kukabidhi tiketi za washindi, lakini tuna kampeni mbalimbali zinaendelea. Kama mshasikia kuna ile kampeni ya NMB Friday ambapo kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi tunatoa punguzo la 10% mpaka 15% ukitumia kadi yako kufanya manunuzi. Mtakuwa mshaona mkienda kwenye fuel station nchi nzima kuna baadhi ya fuel station ambazo tumeingia nao mkataba. Ukitumia kadi yako ya NMB Mastercard kufanya manunuzi unapata punguzo la 10% hadi 15%. Lakini vile vile kupitia application yetu ya NMB Mkononi, ukifanya malipo kwa kuscan kutumia QR code, mtakuwa mshaona kwamba tunarudisha, yani cashback 10% ya ulichokitumia tunarudisha. Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu wa kampeni hii ya Mastabata kote kote, lakini tunawasihi wateja wetu muendelee kutumia kadi zenu na NMB Mastercard lipa, NMB lipa mkononi kuweza kufanya manunuzi, kwa sababu ni nafuu sana, ni rahisi na ndo kisasa wenyewe.
Natumia sana kwenye masupermarket, kwenye maduka ambayo naweza nikatumia kadi. Na mara nyingi nimekuwa kwamba nikienda kununua kitu nauliza naweza nikalipa kwa kadi, wananiambia ndio. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi sana nikienda sehemu wakiniambia unaweza kulipa kwa kadi, lakini wakituambia labda mashine mbovu au hatuna ile mitambo ya kulipia, kwa hiyo inabidi nitoe cash. Kwa hiyo mara nyingi sana nimekuwa malipo yangu mengi natumia kadi.
Siku nilipopigiwa simu, actually kwa kawaida sipokeagi simu kama alivyoelezea Upendo, lakini niliona labda itakuwa check confirmation au kitu kama hicho kutoka benki, ndio nikasema haya tupokee. Nilipopokea waliponiambia, mimi nikashtuka sana, ndio hizo hizo mambo za utapeli.
Nikaanza kumuuliza, hebu niambie wewe, mimi nimeshindaje? Nimefanya nini mpaka nimeshinda? Kwa sababu mimi najua ninapotumia kadi yangu, hebu wewe nielezee. Oktoba au September last year ndo niliona post ya hizo punguzo la mafuta, na ndio ilikuwa mwaka ule ule ndo nilipata gari ya kwanza kama zawadi. Nikasema he, basi sasa ile yani najipanga budget, nafikisha mwisho wa mwezi nasubiri, ikiwa empty naenda kujaza, yani ikiwa hata siku moja kabla hapo naenda kujaza 3,000 tu, angalau nifike mwisho wa mwezi ili tujaze full tank. Alafu napofanyia kazi na hata gari za baba za mdogo wangu wote nawaambia msijaze, Ijumaa tunaenda. Ijumaa inatokea, yani tunaamkia hapo saa 1 nikienda kwa mazoezi tunaamkia hapo na hapa. Ehe, leo ipo punguzo tunarudi. Yani hata kazini kwangu kuna gari zile malori kubwa za delivery zote tunazileta hapo hapo.